Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto unapoona watumishi wa Mungu, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti au watu mbalimbali ambao wanamtumikia Mungu, Mungu anakuwa na maana gani? Kumbuka kwenye watumishi kuna manabii wa uongo na manabii wa kweli. Kuna walimu wa uongo, walimu wa kweli, wachungaji wa uongo, wachungaji wa kweli, watumishi wa uongo na watumishi wa kweli. Kwa hiyo utategemea umeona mtumishi anafanya nini, nini kilitokea, alifanya kitu gani kwako, na ndo utaweza kugundua. Tuanze na manabii wa uongo au watumishi wa uongo. Watumishi wa uongo asilimia kubwa utaona aidha wanakuibia kitu au wanatumia roho fulani chafu, labda joka linakukimbiza au wanageuka joka, au utashangaa labda ni watumishi fulani wanataka kukuzini au kukubaka, au wanakuzini au wanakunyonya maziwa, au unashangaa ni watumishi fulani, ina maana wanakuwa wanapigana na wewe, au wanakuuzia fedha feki, au wanakuibia tiketi, au wanakuibia kitu fulani kwenye ndoto. Ukianza kuona hayo, au Mungu anakuonesha mtu fulani labda anaabudu miungu mwingine, hamtegemei Mungu, au unamwona mtu anawatesa wengine ni mtumishi wa Mungu, au unaona ni mtumishi lakini anawaibia watu fedha, au anawatoza fedha ndotoni, au anawaumiza watu badala ya kuwakomboa. Sasa ukiona hayo, ina maana ni nabii wa uongo, mtumishi wa uongo, nabii wa uongo, mtume wa uongo, au mchungaji wa uongo. Lakini ukiona Mungu anakuonesha mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye kihalisia unamwamini na ni mtumishi wa kweli na Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako, utaweza kugundua haya, au ataweza kuwa ni mtu wa vivi. Kumbuka mtumishi wa Mungu yeye ni agent au ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake, anatumiwa na Mungu kwa ajili ya neema yake, anatumiwa na Mungu kwa ajili ya alete taarifa yake kwako. Sasa haya ni mambo ya msingi yazingatie, yataweza kusaidia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unapomuona ndotoni, kwanza anataka kukupa mwongozo, kuguide you, kwa sababu mtumishi wa Mungu anatumika kama chombo au mbeba taarifa au messenger au vessel. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuguide you, ina maana kukupa mwongozo. Lakini cha pili, anaweza kutaka kukubariki, huenda Mungu anataka kukubariki, kwa hiyo anatumia mtumishi wa Mungu. Lakini cha tatu, huenda anataka kukuonya juu ya kitu fulani ambacho si kizuri, ambacho kingetokea kwenye maisha yako, kama jinsi alivyoweza kuonywa Yusufu juu ya mtoto ambacho kingemtokea. Kwa hiyo anaweza kumtumia mtumishi anayemwamini au unayemwamini. Sasa yule mtumishi si mpaka awe mtumishi, na maana anaweza kuwa malaika, lakini abebe sura unayoiamini ili uweze kuamini ujumbe. Lakini tano ni kukujaza, huenda anataka kukuwekea uwezo au kukuhamishia ile neema ambayo Mungu amempa na yeye kukuwekea ili aweze kutumia kama Mungu anavyotaka. Bila shaka unaweza ushangae ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa uliwekewa mkono ndotoni au ulipakwa mafuta ndotoni na mtumishi fulani, jua basi ile neema huenda imeletwa kwako. Kumbuka sasa ni mtumishi yupi? Si kila mtumishi ukiona amesimama au yupo anafanya kitu kwamba ametumwa na Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Inategemea amefanya kitu gani. Ujumbe utakaoupata ni kila alichokifanya. Je, uliona anakuwekea mkono? Je, uliona anakuombea? Je, uliona anakupaka mafuta? Je, uliona anakukomboa? Je, uliona anafukuza mapepo kwako? Je, uliona anakubariki? Uliona anafanya nini? Kile ulichokiona ndo ina maana ndo ujumbe wa Mungu. Na asilimia kubwa ukiona anakuombea, anakuwekea labda mkono au anakupaka mafuta, ina maana ni kuachilia neema yake na kukuhamishia. Ina maana Mungu anakuonesha wewe utabeba neema kama ya yule mtumishi, lakini pia inaonyesha kwamba Mungu amemtumia huyo kwa njia ya kutaka kukuongoza, lakini pia huenda ni mtu kama wewe, kama alikuwa nabii, kama alikuwa ni mtume, kwa na wewe, ina maana Mungu ameachilia kipawa na neema ya utume au nabii. Kwa hiyo itategemea ni mtu aina gani. Lakini kitu cha sita ambacho utaweza kukiona.
Ni au utaweza kujua unapoona mtumishi wa Mungu, jua labda anataka kukuonesha hali yake huyo mtumishi, labda anataka umsapoti, au muda mwingine anaonesha hali ya yule mtumishi kwamba si mtumishi sahihi, ili aweze kukuonya usije ukapotea. Lakini saba, huenda anataka ujifunze kwake au umfuatilie. Unaweza kuona mtumishi anakufundisha. Kama mimi kuna watumishi ambao unaweza kukuta najifunza kutoka ndotoni, ananifundisha, ananipa maelekezo, ananiongoza, ananielekeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo pia na hayo ni mambo ya msingi, lazima uyazingatie, uyajue, ujue moja kwa moja ni nini kinachoendelea una ulichokiona. Lakini nane na mwisho ni kwa ajili ya kutaka kukufundisha. Kwa hiyo kuna aidha anataka uanze kumfuatilia, aidha ujifunze au umfuatilie ili akupe maelekezo, au umfuatilie ili upate ufahamu zaidi wa kitu fulani. Lakini pia huenda anataka kukufundisha, na kama anataka kufundisha, huenda muda mwingine ni malaika ambaye anatumia sura ya mtumishi fulani ili azidi kukufundisha na ili uweze kuvuka daraja fulani na kubeba ufahamu, kama inavyosema Hosea 4:6 kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo umekataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo unapozidi kufuatilia maarifa ya kimungu, ukazidi kujifunza zaidi, ina maana unatakiwa hapo uhakikishe sasa unafuatilia kujua, kufahamu, kuelewa, ili usije ukakosa ujumbe wa Mungu aliyouandaa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.